Habari yako, tunatambua sasa hivi kule Marekani kuna maandamano yanaendelea. Maandamano ambayo ukiyatizama utaona wananchi wa Marekani wanailalamikia serikali yao kwamba haifanyi kazi kwa ajili ya wananchi. Wananchi wengine katika comments wanalalamika kwamba serikali yao ni kama vile imetekwa na watu wengine. Sasa nikasema kuna haja ya kuelezea mfumo wa Marekani ili uone ni jinsi gani nchi zetu sisi, japo huwa tunalalamika mapungufu ya nchi zetu, lakini tuna bahati. Hutataka kuwa Mmarekani ukisikia hivi kama kweli una akili timamu. Hii ni nchi yenye uchumi namba 1 duniani, lakini watu wake wanalia na mambo mengi sana, ikiwemo huduma za afya kuwa za gharama sana, bima zao za afya ni gharama mno, lakini pia watu wengi hawana ajira, lakini pia kuna watu wanalala barabarani. Fikiria, nchi yenye uchumi namba 1 duniani, watu wake wengine wanalala mabarabarani, hawana makazi, yani homeless kwa Kiingereza wanasema. Kwa nini nchi yenye uchumi namba 1 duniani watu wake wamekuwa wakilalamika kiasi hiki? Hii ni kutokana na mfumo ulioko pale Marekani, mfumo ambao unamthamini zaidi yule mwenye pesa na mwananchi hathaminiki kama ambavyo anatakiwa kuthaminika. Hivi ndivyo wao wenyewe wananchi wa Marekani wanavyolalamika. Moja ya jambo ambalo wananchi wa Marekani wanalalamikia sana ni juu ya nchi yao ya Marekani kuithamini zaidi Israel kuliko kuthamini wa Marekani wenyewe ambao ndo walipa kodi. Sasa hii imekaaje? Ngoja nikuelezee, alafu utajiona jinsi ulivyo na bahati katika nchi yako. Marekani ni moja ya nchi ambayo wananchi wake wanakabwa sana katika swala la kodi. Kwa hiyo wanalalamika kodi ni nyingi sana, kiasi kwamba pesa wanaoipata, na japo pesa yao iko juu thamani, lakini ukiangalia vile kodi ambazo wanakatwa inawalazimu Wamarekani wengine waweze kufanya hata kazi 3 kwa siku ili waweze tu kujikimu, kutokana na kwamba kodi ni nyingi sana na gharama za maisha ziko juu sana. Sasa kinachowauma ni kwamba kodi ambao wanalipa mara nyingi inaenda kutumika nyingi sana kwa ajili ya kwenda kufadhili mambo mbalimbali kwa maslahi ya taifa lingine na sio kwa maslahi ya taifa lao au kwa maslahi ya wananchi wao. Kwa mfano wewe katika nchi yako ukilipa kodi, alafu ukisikia ile kodi inabebwa na wanasiasa wa nchini mwako wanapiga kura bungeni, alafu wanasema hiyo kodi ya wananchi waliolipa mwaka huu tutaenda kufadhili bajeti ya jeshi ya nchi fulani ya mwaka mzima. Fikiria utajisikiaje ikiwa wewe ni mwananchi, kodi yako inaenda kufadhili bajeti ya jeshi ya nchi nyingine kwa mwaka mzima, badala ya hiyo kodi yako kujenga miundombinu ambayo utatakiwa uitumie itakayokunufaisha, badala ya hiyo kodi yako kutengeneza kukuhakikishia usalama katika huduma mbalimbali za kijamii, lakini pia na usalama katika nchi yako. Lakini unasikia kodi yako unaolipa inaenda kufadhili jeshi la nchi nyingine kwa mwaka mzima. Utajisikiaje? Hapo ndipo utakapojua kwamba wewe una bahati, lakini wananchi wa Marekani hawana bahati, kwa sababu kodi zao wanazozitoa serikalini zinaenda kufadhili jeshi la Israel kwa mwaka mzima, badala ya kuwainua wananchi ambao wengine wanalala mabarabarani. Ninashukuru ninaishi katika nchi ya Tanzania. Nchi yangu haifadhili jeshi lingine kwa mwaka mzima, haitoi pesa ya kodi ninaolipa kwa ajili ya kwenda kufadhili nchi nyingine eti jeshi lao kwa mwaka mzima. Ningelia sana ningeona nchi yangu inafanya hivyo. Mmenielewa? Lakini Marekani inafanya hivyo. Hili ni tatizo kubwa sana kuliko hata tatizo la rushwa za viongozi. Mmenipata? Yaani ukiangalia viongozi wetu wa Afrika, rushwa wanaokula ni kidogo sana ukilinganisha na wanazokula wao ambazo wamezihalalisha, lakini pia ukilinganisha na pesa ambazo zinachukuliwa katika serikali na kwenda kufadhili nchi nyingine bajeti ya jeshi ya mwaka mzima. Yaani wakati mwingine mpaka unaweza ukasema ni heri wale rushwa umuhumu ndani, pesa izunguke umuhumu ndani. Fikiria ungekuwa unaishi katika nchi yako alafu unasikia kwamba kodi yako inaenda kutoa misaada katika nchi fulani, na hiyo nchi inapewa misaada mingi sana na nchi yako kuliko nchi yoyote ile duniani, wakati kuna ndugu zako wanalala barabarani.
Ninashukuru kwamba ninaishi katika nchi ambayo sisikii ikitoa misaada katika nchi nyingine, misaada mingi kiasi hiko, alafu kuna watu huko wanaishi kimaskini. Marekani hivi ndivyo ilivyo. Israel ndo nchi inayopewa misaada kuliko nchi zote duniani na Marekani. Lakini Marekani wanasahau kuwapa misaada wananchi wao wanaolala mabarabarani. Wananchi wa Israel wanaishi vizuri katika makazi mazuri, wanapata kila kitu wanachokihitaji. Wananchi wa Marekani wengine wamejazana mabarabarani, wengine wanalala katika magari kwa sababu hawana makazi, lakini pesa zao za walipa kodi zinaenda kuifadhili Israel kimisaada na wanasahau kutoa misaada kwa wananchi wao. Nchi na uchumi namba 1 duniani, wananchi wanalala barabarani. Pesa zao zinachukuliwa, zinapelekwa kwenda kuwasaidia wananchi wa Israel wasilale barabarani. Ningekuwa mwananchi wao nisingeweza kuvumilia hali hiyo. Ninaona ni uozo mkubwa sana kuliko hata uozo wa nchi yetu au nchi zetu. Lakini moja ya jambo ambalo linawafanya wananchi wa Marekani wanalalamika sana, ukiangalia comments zao na videos zao, ni swala zima la serikali yao kuwafanyia kazi wafanyabiashara, kitu ambacho hakipo katika nchi zetu. Labda naweza nikasema katika nchi yetu, nchi nyingine sifahamu, lakini katika nchi yetu na nchi nyingi ninazozijua hakuna huu mfumo. Hivi mnafahamu kitendo cha mfanyabiashara kwenda kumpa hela mbunge ili apitishe sera ambazo zitamnufaisha huyo mfanyabiashara na makampuni yake? Kile kitendo sisi kwetu tunaita rushwa. Kwa Wamarekani kile kitendo kinaitwa lobbying, na yule mtoaji zile hela anaitwa lobbyist. Sisi kwetu mtoaji anaitwa mtoa rushwa, na mwanasiasa atakayepokea ataitwa amepokea rushwa na atashtakiwa. Marekani, nchi inayofanyia kazi wafanyabiashara, kwa sababu habari zinasema wafanyabiashara huwa ndio malobbyist wenyewe, wanatoa pesa kwa wanasiasa ili waweze kupitisha sera zitakazowanufaisha wao wafanyabiashara na sio wananchi. Mfano, viwanda vya silaha vimejaa pale Marekani, na habari zinasema wamiliki au watu wanaojihusisha na viwanda vya silaha wengi ndio malobbyist, au watu wenye makampuni au wenye makampuni ya silaha wengi ndio malobbyist wenyewe. Yani kwa sisi huku tungewaita wengi ndio watoa rushwa. Sasa wanatoa pesa kwa wanasiasa, kisha wanasiasa ili wapitishe sera zitakazofanya silaha ziuzike kiholela ili tu waweze kupata mapato mengi ya silaha, ya kuuza silaha. Matokeo yake silaha zinauzika kiholela mpaka watu wasiokuwa na akili timamu wanamiliki silaha pale Marekani. Hii inafanya Marekani ukitembea barabarani ukirudi nyumbani kwako salama unamshukuru Mungu, kwa sababu wakati wowote ukiwa kwenye mkusanyiko wa watu mtu anaweza kutoa bunduki na kuanza kuua watu wengine, kitu ambacho kwetu sisi hakuna, kwa sababu usalama wa mwananchi unaangaliwa kwanza kabla usalama wa mfanyabiashara. Mfanyabiashara hawezi kupitishiwa sera zake zimnufaishe yeye baada ya kunufaisha mwananchi. Lakini Marekani hivi ndivyo ilivyo. Wananchi wa Marekani wameimba na kulia na kulalamika katika mitandao, katika vyombo vya habari kwamba wanataka sheria zibanwe za uuzwaji wa silaha, lakini wanasiasa wao hawawasikilizi kwa sababu wanasikiliza wafanyabiashara wanachokitaka. Hivyo hivyo kwenye madawa wamekuwa wakilia kwamba kuna madawa yanawafanya wanakuwa addicted, lakini kwa kuwa wenye makampuni ya madawa ndio hao malobbyist ambao kwetu tunawaita watoa rushwa, basi ndio wanaosikilizwa zaidi na wanasiasa. Hivyo sera juu ya madawa, juu ya silaha, juu ya vitu vingine vingi inakuwa ni sera ya kunufaisha wale wafanyabiashara na sio sera ya kuwasikiliza wananchi wanataka nini au nini ni bora kwa wananchi wao. Hii kitu inafanya wananchi wa Marekani huwa wanasema serikali yao haiongozwi kwa ajili ya wananchi bali inaongozwa kwa ajili ya wafanyabiashara na kwa ajili ya Israel. Mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Namba yetu ni 0745 86 11 07 kwa wewe unayependa kudhamini kazi yetu ili iendelee kufika mbali zaidi. Usiache kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi. Lakini pia usiache kushare ili watu wengi wajue mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ulimwenguni.